Mimi nilipotoka kwenye ukuu wa mkoa ndio nilipokuja kugundua ya kwamba msaidizi wangu aliyekuwa tena driver alikuwa akipaki gari, akifika nyumbani anachukua gari, alafu anafunga bendera, anaandika pale RC
Moja kati ya stori kubwa kutoka 255 ni kuhusiana na Roma underscore Zimbabwe. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare video clip ambayo ikimuonyesha mkuu wa mkoa wa Arusha RC Makonda akizungumza kuhusiana na dereva wake ambavyo alikuwa akitumia status ya Makonda vibaya, na hii ameiweka wazi baada ya kuwa alivyotoka kuwa mkuu wa mkoa ndio akagundua ya kwamba huenda alichafuliwa sana na dereva ambaye alikuwa akimuendesha mkuu wa mkoa. Sasa Roma bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram akaposti video clip ambayo Makonda alikuwa akizungumza mambo mengi kadha wa kadha kuhusu kile ambacho alikiona baada ya kuwa ametoka katika mkuu wa mkoa. Sasa Roma ameandika kuwa ukuta aliyevamia 88.5 FM pia alikuwa ni huyo huyo dereva tu, mwanetu mnamsingizia tu, akaweka na emoji fulani hivi kumaanisha kwamba hata kipindi Makonda ameenda katika media fulani kuvamia kama ambavyo amezungumza Roma, huenda alikuwa ni dereva na hakuwa mkuu wa Makonda. Ni media gani? Mimi na wewe hatufahamu. Anafahamu Roma ambaye ameshare video clip hii. So kuna mambo mengi kadha wa kadha. Nikujuze ya kwamba Roma pia ni mwanaharakati ambaye amekuwa akifunguka vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikienda against na Tanzania, lakini pia kuwasemea baadhi ya watu. Kubwa kabisa ilikuwa ni kuhusiana na Paul Makonda pamoja na Roma Mkatoliki. Tunafahamu kuwa Roma pia kuna ngoma ambayo inaitwa Paka na Panya. Humu ndani amefunguka vitu vingi sana kuweka wazi pia hata harakati za mambo yake ya kutekwa na baadhi ya vitu kama hivyo, aliyemteka alikuwa ni nani, ameweka wazi pia. So ujumbe huu ambao umebeba details za kusema kwamba ukuta aliyevamia 88.5 FM pia alikuwa ni huyo huyo dereva tu, mwanetu mnamsingizia. Hii ni kulingana na kile ambacho amekizungumza mkuu wa mkoa wa Arusha, namzungumzia Paul Makonda. So nitakupatia sauti hii uweze kuisikia alichokizungumza Paul Makonda na mambo mengine kadha wa kadha ambayo ameelezea humo ndani. Hii ni A Digital kwa habari zote kemkem ambazo zina make headline ikiwa ni Tanzania na nje pia mipaka ya Tanzania. Tunakusogezea info zote ambazo zina trend kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kwa wewe ambaye huja like na kusubscribe YouTube, fanya hivyo, acha comment kuhusiana na kile ambacho umekisikia kutoka kwa Paul Makonda. Bye bye until next time.
Malaika. Mimi nilipotoka kwenye ukuu wa mkoa ndio nilipokuja kugundua ya kwamba msaidizi wangu aliyekuwa tena driver alikuwa akipaki gari, akifika nyumbani anachukua gari, alafu anafunga bendera, anaandika pale RC, alafu anaingia kwenye biashara za watu kuambia RC kanituma. Wakiona gari na unguruma wanajua Makonda yuko ndani ya gari, kumbe jamaa tapeli tu. Kwa unatoka kwenye nafasi watu wana hasira na wewe kwa utapeli wa mtu mwingine ambaye hata hukuwa unafahamu. Sio hivyo tu. Inawezekana wewe unaletewa mtu, bwana bosi, huyu mtu ana shida 1 2 3, muone. Wakati wewe unamuona kumbe kuna mtu kala hela. Na akitoka pale anamwambia mkuu hajafurahi, kile kiwango ulichotoa cha dola 10,000 sio kikubwa, jambo lako lenyewe kubwa. Kwa hiyo anabadilisha maneno. Na inafika hatua wewe unaonekana umechukua dola 50,000. Alafu siku mnakutana naye jambo lako halijakamilika, anakuangalia usoni, anakusalimia akiamini ya kwamba ulishawahi kuchukua pesa yake na wewe huna taarifa. Anabaki kununa tu, jamaa hata amekula hela yangu afu jambo lenyewe halijaenda. Na matokeo yake anakuchukia wakati wewe haujui. Ninaomba kwa unyenyekevu mkubwa.